Amen. Kuna vitu vichache tutaenda kuvipitia, tutaenda kujifunza kwa habari ya mwanaume ni nani, baba ni nani. Leo tutaenda kuangalia kwa habari ya watu wawili mpaka watatu kwenye Biblia ambao walitembea katika nguvu za Mungu baada ya kujua nafasi zao. Haleluya. Nataka nianzie hapa. Neno baba, hapa hatuongelei jinsia. Haleluya. Ukisikia neno baba hapa hatuongelei jinsia. Ila ukisikia neno mwanamume au wanaume kwa wingi, hapo sasa ndo tunaongelea nini? Jinsia. Haleluya. Wanaume au mwanamume ni jinsia, ila baba ni sehemu ya majukumu. Unajua wengi hata tunavyosema Mungu Baba, huwa tunafikiria labda Mungu jinsia yake ni ya kiume. Naomba utoke huko kwenye kufikiria kwamba Mungu jinsia yake ni wa kiume. Baba ni majukumu. Haleluya. Naongea na wababa ambao hawajafikia kuwa wababa, na naongea na wababa ambao tayari wako kwenye majukumu. Hawa wote naomba mniazime masikio yenu ya rohoni na ya mwilini, alafu nitaenda kukupitisha taratibu na kuna kitu utapata na Roho Mtakatifu atakufundisha. Haleluya. Hebu mmoja nifungulie kitabu cha Mwanzo 2 mstari ule wa 7.
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Yes.
Itasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki ya Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Amen. Haleluya. Tunaona kwenye huu mstari, kuanzia huu mstari wa 7, anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Naomba tuanze kuangalia kuanzia hapa kwa baba yetu wa kwanza yule Adamu. Adamu ameumbwa, akaja hapa akapewa uhai. Halo? Mstari wa 8 anapewa majukumu. Halo? Anapewa nini? Majukumu. Kwa hiyo tunaanza kuona nafasi ya ubaba inaanza kuonekana kuanzia hapa, kwa sababu kama angekuwa hana uwezo wa kuongoza asingepewa majukumu. Halo? Haleluya.
Amina.
Mwanzo 2:15 hadi 16.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katikati ya bustani ya Eden, ailime na aitunze. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen.
Tunaona kule ameumbwa, kapatiwa uhai. Yule mtu akawa pumzi hai. Halo?
Amen.
Kakabidhiwa majukumu. Tuko pamoja? Huku anakuja kukutana na maagizo. Halo? Nimeanzia mbali kwa sababu moja. Baba unayenisikia, mwanaume unayenisikia, ulioko hapa na ambaye hayuko hapa, Mungu anafanya kazi kwa utaratibu. Alisha kuumba, amekupa majukumu. Ukishapatiwa majukumu, unapewa maagizo au maelekezo. Haleluya. Ukiona baba unaishi na huna majukumu, nafasi yako ya ubaba haipo. Labda sasa tutatumia lugha nyingine kwamba labda ni mvulana au ni kavulana au ni kakijana, kwa sababu hata kuna vijana ni wadogo lakini ni mababa kwa sababu tayari wana majukumu yao. Kijana mdogo wa kiume anaweza akawa yuko shule lakini akawa ni mchango mkubwa sana kwenye familia yake. Unaweza ukaniuliza, sasa mtumishi, mchango mkubwa kivipi? Umesema yuko shule, kwani anaweza akatoka shule akafanya biashara? Ninachokizungumzia hapa ni majukumu. Kijana ana miaka labda 7, 8 mpaka 10. Yule kijana, tena mfano mzuri tu, Ima si mnamfahamu hapa. Ima yule mkubwa mkubwa saizi hapa. Haleluya, tunamfahamu wote. Ima huwa namuona anafua nguo zake, yale ni majukumu tayari. Lakini kuna wa umri ambao unakaribiana na wa kwangu hawajui kufua. Kwa hiyo naona kwamba huyu kijana ni mdogo, lakini tayari ubaba upo ndani yake. Kwa hiyo sizungumzii kwamba baba ni yule ambaye ameshapata mtoto au amefikia umri wa kuvunja ungo. Hivi ni kuvunja ungo? Halo, wa kubalee. Kijana si anabalee, wadada ndo anavunja ungo. Haleluya. Au ni imekaaje? Kijana anabalee. Ehe. Haleluya. Kwa hiyo kijana tayari yupo kwenye majukumu, lakini kwa macho ya kawaida tunahisi labda ni bado. Kama utakuwa sasa una macho ambayo hayaendani na ubaba. Kuna mwingine anaweza akaja akasema, kijana mdogo namna hii anafua, huyu bado anamkomaza. Lakini kuna watu ni watu wazima na hawawezi kufanya kitu chochote, kwa hawajajitambua au hawajaingia kwenye mfumo wa kuwa baba. Hapa naongea na wanaume. Halo, kuna sehemu zingine zitawagusa wote, ila najaribu kulenga kuongea na wanaume. Wanaume mnaonisikia au wababa wanaonisikia, baba bora anaandaliwa tangia akiwa tumboni. Halo, unaweza usinielewe. Nimesema hivi, baba bora anaandaliwa tangia akiwa wapi? Tumboni. Unanielewa? Okay, ngoja nijaribu hivi. Somo la Sunday School lilivyopita asubuhi kwenye Bible study, mtumishi aliongelea kwa habari ya wale mapacha wakiwa tumboni. Walikuwa wanagombana, si ndio? Kwa nini walikuwa wanagombana na inaonekana kwamba ni mataifa mawili wako tumboni na ni vichanga tu hata hawaoni? Nataka nikwambie hivi, wababa, na hii hata kwa wamama sasa, tunaosubiri kwamba azaliwe, aanze kutambaa, aanze kukaa, aanze kutambaa, akianza kuongea ndo tuanze kumwambia kwamba wewe ni bora, utakuwa umeshachelewa sana.
Haleluya. Kama wale tumeona wanagombana tangia tumboni, ina maana ni hivi, nataka nikutazamishe hii picha. Mama anavyopata mimba, hivi si unaamini kwamba tumboni kuna mtoto au unaamini kuna mawe? Si mnaamini hivyo? Okay. Kwa nini tuna tabia ya kudili na udongo ule muda na kugombana kwa ajili ya malimao na sio katika kutamka kwa habari ya baraka za watoto walioko huku? Naongelea kumuandaa baba bora. Mama akiwa mjamzito, kwa habari ya kumuandaa yule baba atakayekuwa bora, lazima uanze kumsemesha yule mtoto. Halo, wenzetu kidogo wale ngozi nyeupe wametutangulia sana. Wazungu huwa anawapatia mpaka majina kabla hajazaliwa. Sijui kama tutakuwa pamoja kwenye hilo. Halo, kama hujawahi kuona huenda umewahi kusikia, na kama hujawahi kusikia leo ndo nakupatia hiyo, kwamba wenzetu wametutangulia sana. Mzungu anaanza kuandaa mpaka nguo. Hapo anamuandaa baba bora hivyo. Halo, sisi mpaka usikie wako Tumbi, unahakikisha yule aliyeenda na yule anayeenda kuzaa au kujifungua kule Tumbi, akikwambia ongera ndugu yangu, umepata wa kiume, tena unafanana naye, ndio unaanza kukurupuka hivi hivi, vile vinguo vya kiume viko sehemu gani? Hujawahi kutamka, hujawahi kumuombea, hujawahi kuchukua hatua yoyote. Alafu unaniambia kwamba kuna siku atakuwa baba bora. Kuna siku unaniambia kwamba anaweza akawa ni mwanaume ambaye atasababisha kuna vitu vitokee. Halo, naongea na watu hapa. Naongelea habari ya kumuandaa baba bora au mwanaume atakayeibadilisha dunia katika mtazamo wa kuangamia. Utasema sasa hii mada mbona imegeuka imekuwa kuangamia tena? Biblia inaniambia hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kukosa kwako maarifa ya kumtengeneza huyo kijana wa kiume, akiharibika umeshaangamia. Hajaangamia tu yeye peke yake, ni mmeangamia wote. Halo? Tena bahati mbaya kuna grupu la huku chini kabisa. Sipo kwa ajili ya kujaji walioko kwenye uwezo wa kawaida sana, ila napenda nitolee mfano ili tujifunze kitu kidogo. Wale lile grupu la kati pale wenye uwezo wastani ambao uhakika wa kula upo na kuvaa mpaka wiki ijayo, wale kidogo wanakujitambua. Unaweza ukasikia hata anasema kwamba nikipata watoto wawili, mmoja ataenda kusoma shule fulani, mwingine shule fulani, akitoka hapo ataenda kuhitimisha kule, atakuwa na kazi fulani. Sasa kuna lile grupu lililotaka kuliongelea lile la size ya mwisho pale, lile huwa hatuna maandalizi. Halo, kuna muda huwa tunasikia hata story mtaani kwamba sasa hivi huu tuliozaa wa kwanza unamtaja mama mkwe, wa pili atakuwa baba mkwe, wa tatu itakuwa mamangu mimi, wa nne itakuwa babangu, wa tano atakuwa mjomba wangu, wa saba atakuwa ule shangazi wa. Halo, ndio maandalizi. Afu unaniambia kuna baba bora anakuja kutokea pale, kuna mwanaume atakayetokea pale. Haya sio maandalizi, huu ni uharibifu. Afu najua Mungu alivyo, hakunyimi. Yaani vile ulivyoomba hakunyimi. Halo, lakini leo nataka kuongelea kwa habari ya maandalizi. Tunawaandaaje hawa baba wa baadaye au wanaume watakaofanya dunia imwabudu Mungu. Halo? Sijui kama tuko pamoja. Nimesema hivi, mwanaume halisi ambaye hatakuja kupigania haki za mashoga, mwanaume halisi anaandaliwa tangia. Tena hiyo kusema kwamba unamtamkia akiwa tumboni, hiyo nilianzia katikati. Inatakiwa hata kabla, hata ujuaji kwamba unakuja kumuoa nani, ujui utakuja kuolewa na nani, inatakiwa unatamka, Mungu, kwa wakati wangu siku ukifika, unipe mtu wa aina hii na hii na hii na hii. Haleluya. Najaribu kukufungua macho ili usichelewe sana. Wakati unawaza kwamba wakati ukifika utakuwa umeshachelewa sana. Leo hii tuna watoto wadogo tu, lakini ukiangalia mwenendo wake hawezi hata kubadilika. Ni kwa sababu amesha kuwa sugu. Halo, nisikilize vizuri. Kuna watoto wanaozaliwa wanakulia familia ambayo kuna akina mandonga huko ndani. Mtoto anaanza kutazama zile ngumi tangia akiwa tumboni. Labda tu usichokijua ni hichi hapa. Yule aliyokufundisha kwamba tumboni ni giza na mtoto haoni, alikufundisha kimwili sana, ila kiroho mtoto anaona kila kitu. Ni wangapi wamewahi kukutana na hii story kwamba mama anaweza akagombana na baba afu mtoto labda akagoma kucheza tumboni au ikawaje? Mmewahi kusikia? Tatizo mko rohoni sana na hutaki kufanya utafiti. Okay, hii itakusaidia. Mtoto anasikia kila kitu. Sasa kuna wengine tunawatengeneza kuwa waharibifu au wanakuja kubadilika kuwa waharibifu au wanatoka kwenye ule uwanaume au kwenye ule ubaba ambao Mungu alikusudia kwa sababu ya kile wanachokishuhudia. Halo? Watoto wanashuhudia nini wakiwa tumboni? Ehe. Wakishazaliwa pia wanashuhudia nini? Bahati mbaya au nzuri, na Mungu atusaidie mchana wa leo, mapenzi yamekuwa yakiishia ile siku ya ndoa au aiza mwaka wa kwanza na wa pili. Baada ya pale mnaanza kuishi kwa uzoefu. Halo? Mtoto anazaliwa, anaanza kupata akili kidogo kidogo, anaona baba anakaa kule, mama anakaa kule. Mama anatamka ya kwake, baba anatamka ya kwake. Yule mtu akikua hawezi kuwa baba bora wala hawezi kuwa mwanaume hata siku hii. Halo? Yaani yule akishakuwa, dunia itamchagulia aende wapi, kwa sababu yeye hana alichotengenezewa na akaweza kukichagua au kukiishi. Sijui kama naongea na watu hapa. Halo? Hebu mchana wa leo Mungu atusaidie, jaribu kutafakari. Halo? Hebu naomba unifungulie Mwanzo 3:17.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Haleluya. Amen. Nimeanzia hii story kwa Adamu, najaribu kukutazamisha kwamba ni jinsi gani Adamu alivyopoteza nafasi. Halo? Unajua hapa ishu haikuwa kumsikiliza mke wake, ila hapa tatizo ilikuwa ni umesikiliza nini. Naongea na wababa. Halo? Kwa sababu mimi nina uhakika kabisa hao watu si walikuwa wanaishi pamoja, Kwani walikuwa hawajadiliani mipango yao? Si walikuwa wanajadiliana? Walikuwa washauriani? Sasa kwa nini hili ikawa tatizo? Tatizo ni kile unachokisikiliza kinajenga, kinamsaidia huyo mtoto. Yaani naongelea hivi, hawa watu walikuwaga wanajadiliana, wanashauriana, lakini siku hiyo alimshauri kipi? Kaja kumshauri, kamletea maarifa ambayo Mungu hajamuelekeza. Sasa narudi hapa kuongea na mbaba kwamba hata mbaba, sisemi kwamba usimsikilize mkeo, ila nimetolea mfano hivi. Mkeo akitoka huko atokako, alikuwa kazini, anakuja anakuambia baba fulani, hawa watoto wetu wakifika la saba, nimeona kuna sehemu kuna kijiwe cha kujiuza wale wadada poa, na wanapata hela nyingi sana, nimesikia. Unaonaje kama wakimaliza tuwapeleke? Naona itikia haya. Hivi hapo utakuwa baba au kuna namna unahitaji usaidizi wa kiroho? Halo? Sasa watu wengi hapa wameharibika kwa sababu ya kusikiliza kile ambacho sio utaratibu. Yaani kushauriana sio kosa, ila hichi mnachoshauriana kina faida kule mnakoelekea, kina faida kwa watoto, kina faida katika kumuandaa mtoto. Kumbe ina maana hata watoto wa kiume wasioandaliwa kwa ajili ya kupika au kujihudumia na lenyewe ni tatizo. Halo? Hivi fikiria, huyu kijana amekuwa akiwa anapikiwa, akiwa anafuliwa, labda tu kuogeshwa ndio inaweza ikatokea bahati akawa anaoga mwenyewe, na kuoga kwenyewe huenda anajimwagia, kwa sababu kuna kuoga na kujimwagia. Halo? Kwa hiyo kijana hajui kufua, hajui kupika. Huyu mtu ikitokea amekutana na mwenza wake akaoa, yule jamaa inaweza ikawa ndo ule moto umewaka afu tukanyunyiza petroli juu. Yaani ndio kinaenda kutokea tatizo kubwa kuliko lile pale. Kwa hiyo yani uharibifu wa baba huyu aliyemuacha akashindwa kujua kufua na kupika, yaani litakuwa limezidishwa mara 100 zaidi kwa yule ambaye hajui kupika na kufua. Kwa sababu kitakachoenda kutokea, huenda kama uwezo wa fedha upo vizuri, atatafuta mfanyakazi, atawafulia nguo, atawapikia, atawaogeshea watoto wao. Sasa hebu niambie, kutoka yeye kutokujua kupika, kwa wale watoto wake watakuwa hawajui kufanya nini? Ina maana watakuwa hawajui chochote. Ni kweli tumekubali kwamba dunia itutengenezee watoto au mitandao itutengenezee watoto? Ni kweli kwenye mitandao kuna vitu vya kujifunza, lakini ni kweli kwamba mitandao ni mwalimu bora wa kukufundishia watoto? Watoto wetu wa kiume na hata na wa kike pia, ijapo najaribu kudili zaidi na hao wa kiume kwa sababu ndo siku yao, najaribu kuelezea hapo. Halo? Hivi umewahi kujiuliza kwamba baba, wewe baba unayenisikia saizi, hivi Mungu anakutazamaje anapokuona unaharibu mfumo wake? Amekuumba, kakupa majukumu, kakuelekeza, kakuamini, alafu unaharibu ule mfumo wa Mungu. Hivi umewahi kujiuliza kwamba anakutazama vipi? Halo? Naongea na wababa na mama aliyoko hapa na aliyoko mbali, taarifa hizi ampelekee baba. Baba uliyeacha nafasi yako. Hivi huwa kuna msemo unasema unajaza nafasi zilizo wazi. Ukiacha nafasi yako wazi, nani anaijaza? Ni adui anaijaza. Ataleta elimu, atakufundishia watoto wako, lakini kwa elimu ambayo sio mfumo wa kimungu. Kwa leo hii tunakuwa tuna baba mizigo. Haleluya. Baba ambaye hajui majukumu yake ni mzigo. Mwanaume ambaye hatambui nafasi yake ni mzigo.
Tumeona pia, najaribu kurejea tena huku huku kwa Esau. Unajua Esau akili yake ilikuwa inafikiria kawaida sana, ijapo ilikuwa ni kusudi la Mungu lazima litimie. Lakini ule jamaa akili yake ilifikiria kawaida sana. Unajua hata hakumuhoji Yakobo kwamba sasa ina maana hivi nikikupa nikila hichi chakula afu hii haki ya mzaliwa wa kwanza hivi itakuwa ina madhara gani? Yaani huyu jamaa hakuwaza kabisa yani. Afu mwenzie aliwaza kwa spidi sana, kwa sababu naye sioni mahali akisita kujibu. Kasema tu kama vipi nipatie hicho jamaa, yani kirahisi kabisa. Hicho tu haki ya mzaliwa wa kwanza chukua. Halo? Ndivyo ilivyo babu wa leo, tunarahisisha sana mambo. Yaani unaweza ukaona kabisa mtoto ana ishara za kuharibika, yaani ishara zote unaziona za kuharibika, afu unachukulia kirahisi kabisa. Tena tuna msemo tunasema akikua ataacha. Hivi nani aliwahi kukuambia mtu akikua anaacha? Hebu naomba tuone andiko lingine hapa. Mwanzo 15:6.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa
Wakaldayo.
Wakaldayo, nikupe nchi hii ili urithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipatie kujua ya kwamba tarithi. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke na wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
Amen, amen. Amen. Ishia tu hapo hapo. Lengo ilikuwa tu ni hapa.
Amen.
Kwenye Ibrahimu alimwamini Mungu. Tunaona kwamba Ibrahimu aliahidiwa. Cha kwanza tunaona sasa tofauti ya baba huyu, yule baba wa kule, ule mfano tuliokuwa tunauangalia wa Adamu, yeye alishindwa kuelewa umuhimu wake au jukumu lake, akasikiliza kupata maarifa mengine tofauti na Mungu ambaye alimuelekeza. Sasa huku tunajaribu kuona kwa Ibrahim. Ibrahim anaahidiwa, lakini Ibrahimu hatua ya kwanza alimwamini nani? Bwana. Najaribu kuongea na wababu wa leo waliookoka, waamini, hata na kwa wale ambao hawajaokoka, Bwana awape neema ya kuokoka. Hivi ni kweli wanamwamini Mungu? Au wababa ni kweli tunamwamini Mungu? Kwa sababu hili na lenyewe unaweza ukawa ni tatizo lingine. Kwa hiyo huenda tunachunga watoto, tunawaendesha familia, tunalea watoto, lakini hatumuamini hata Mungu. Kwa hiyo kumwamini Mungu na kwenyewe inaweza ikakusaidia kuwa baba bora. Je, wababa wa leo hii wanamwamini Mungu? Je, wababa wa leo wanakubali kusubiri? Kulingana na muda, kuna maandiko mengine nitakutajia tu na nitajaribu kupita hapo. Tunaona Ibrahimu pia alisubiri. Wababa wa leo je, wanasubiri? Naomba niongee hivi. Kumekuwa kuna visa hata kwenye ndoa. Naongea na wababa wote wanaonisikia. Unaoa, unakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Kwanza hata hiyo miaka minne mimi nimezungumzia mingi. Kunaanza kutokea mashinikizo kwa ndugu, mawifi. Halo, tunataka mtoto. Halo, huyu baba kwa sababu hatambui nafasi yake, naye anarudi kwake anasema, Bwana, nataka mtoto. Huna mtoto?
Wewe bado sio baba bora. Ibrahimu huku tunaona alisubiri. Hata kama kuna mahali pale katikati tunaona aliumba wakati wa kuzaliwa yule Ishmaeli, lakini kuna muda alisubiri. Baba lazima uwe mtu wa kusubiri. Yaani haiwezekani wewe umepata mke, mmeoana, mwaka wa kwanza hamna kitu, mwaka wa pili hamna kitu. Sasa hapa nahama, siongelei mtoto tena. Hamjanunua hata kiwanja, hata kazi hauna, afu wanaibuka watu kule wanakuambia kwamba hapa umeoa mkosi. Siku mnaoana ulikuwa una kazi, mlivooana tu huna kazi, umepoteza kila kitu, huu ni mkosi. Na wewe kwa sababu hujaandaliwa kuwa baba bora au kuwa mwanaume mwenye maamuzi kamili, wewe ni mkosi. Maana tangia ulivyokuja hapa ndo kazi, ndo kila kitu. Hivi ni kweli una uhakika umefanya huo utafiti vizuri na ukagundua kwamba ni mkosi? Baba huna subira. Kwa wanaume lazima ujifunze kuwa na subira, au baba lazima ujifunze kuwa na subira. Yaani baba bora au mwanaume ambaye ana utayari kukabiliana na majukumu lazima ujifunze kusubiri. Kusubiri kwa kila namna, kusubiri kwenye uchumi, kusubiri kwa watoto, kusubiri pia kwenye maamuzi. Yaani baba, haiwezekani tu ikawa kila kinachotokea umeshaamua. Lazima baba ujifunze kusubiri. Halo, tuangalie kwa mtu mmoja anaitwa Kuhani Eli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza kule. Kuna kitu nataka nikutazamishe hapa. Hichi kisa ilikuwa ni kwa habari ya Kuhani Eli. Kuhani Eli ni mtumishi wa Mungu ambaye alimlea Samueli, nabii Samueli wa kwenye Biblia. Huyu baba aliwaacha watoto wake, kuna vitu wakawa wanavifanya, yani kulingana na muda sitaelezea. Wale watoto wakawa wanafanya machukizo mbele za Mungu, na Biblia inatuelekeza kabisa kwamba mwanzo alisema hivi, ile nyumba yake milele Mungu ataitazama, atawabariki, atafanya kila kitu. Lakini kwa sababu watoto wake wameshindwa kufanya yale ambayo Mungu alielekeza, anamkataa. Kwa hiyo leo hii ni wababa wangapi ambao wamekataliwa? Unaweza ukajikuta upo kwenye msingi, kumbe umeshatolewa muda. Halo, baba uliyesikia neno hili leo, kijana wa kiume, mwanamume ambao umesikia hii habari, anza kuchukua hatua, kwa sababu usipofundisha au usipoishi kwenye yale uliyofundishwa, dunia itaenda kukufundisha vingine.